Watu mbalimbali wameonekana kwamba wamekerwa sana na tabia ya Zarithabosslady, hususan kwenye kile ambacho anakifanya kwenye ishu zima ya kubadilisha wanaume mbele ya watoto wake. Sasa mambo akawa ni mengi kina mwanaume kwenye ishu hizo, na watu mbalimbali wakazungumza kuhusiana na ishu ambayo inaendelea. Miongoni mwa washikaji ambao wamehusika kuzungumza ni mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Martha Jesse ambaye yuko Bongo, na huyu mwanadada ni mwanadada mashuhuri kina mwanaume, lakini pia ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri of course. Sasa akazungumza na kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinamkera sana kwa Zarithabosslady ni pale ambapo anaonekana kabisa ana tabia ya kubadilisha wanaume, alafu jambo hilo ambalo analifanya yuko kabisa na watoto wake, afu anakuwa anashuhudia. Asante sana. Hii hapa ni zaidi ya story ambayo nakusogezea kupitia Kim Media, kisha una subscribe point ya msingi kabisa, unakuwa ni wa kwanza kupata matukio yote makali ya kiburudani. Lakini pia pale ambapo utasubscribe hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali yote ambayo yanafanya vizuri kina mwanoma kwenye social media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always mimi nahakikisha kwamba nakusogezea kilicho bora na sahihi kwako, alafu mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers Nyumba Kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media na karibu kwa sasa. Bana, unaweza kujiuliza miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wanakichukia kwa upande wa Zarithabosslady ni nini? Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo watu huaga wanavichukia ama wanavipenda kutoka kwa mtu fulani. So miongoni mwa kitu ambacho watu wameonekana kwamba wanakerwa sana ama wanakerekwa sana na Zarithabosslady ni pale ambapo inaonekana kabisa mwenendo wake ya yeye katika mahusiano yake ya kimapenzi, hususan pale ambapo anakuwa na msimamo na kubadilisha badilisha washikaji na nini na nini mbele za watoto wake. So kibongo bongo imekuwa ni tofauti kidogo kwa washikaji ambao wanafuatilia hizi mambo na wakaona kama kuna namna fulani hivi ambayo Zari anakosea sana. Labda kuna asilimia zaidi ya 100 kile ambacho anakifanya ndicho ambacho kinafanya kuwabadilisha watoto wake, lakini pia kuwapelekea watoto wake kuwa katika mienendo mibaya. Of course, katika kipindi cha nyuma ama siku kadhaa hivi nyuma hapo tulimuona kabisa Rafael ambaye ni mtoto wa Zari alijitangaza kuwa yeye anajihusisha na masuala mazima ama issue zima za kuwa na biashara ama namna ambavyo anakuwa anafanya kinyume na maumbile. Anazungumzia kwamba alijitangaza kuwa ni shoga. Stories zikawa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini pia mwisho wa siku wakamrejea tena Zari, wakamuuliza maswali mengi sana, kwa nini anafanya hivyo na hivyo, lakini mwisho wa siku pia Zari akatoa majibu ambayo hayakuwa sahihi sana kwa washikaji ama kwa Watanzania ama kwa Wabongo ambao wapo 255. Sasa hii kimeumana tena kwa mara ya pili baada ya Martha Jesse kuzungumza na kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho anakichukia sana kwa Zari ni pale ambapo anamuona Zari yuko na tabia ya kubadilisha badilisha wanaume, yani anabadilisha badilisha kama nguo, afu design fulani hivi katika uwepo wa watoto wake pale home wanakuwa wanamuona kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tamaduni za Kiafrika ama za Kitanzania, watu wengi wanaamini kwamba kuna vitu vya kufanya mbele za watoto wako, ama kuna namna fulani hivi ambayo ukiwa kama mzazi hutakiwi kuonyesha mbele za watoto wako. So kile ambacho amekifanya Zari basi ndicho ambacho kikamfanya Martha Jesse kuzungumza na kuandika ujumbe kupitia IG yake ya Instagram, na mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye kile ambacho amekiandika. Japo wengine wakaona kwamba no, anachokifanya Zari ni sahihi sana, lakini wengine wakasema yes, kile ambacho amekizungumza Martha Jesse kipo na ukweli sana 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 sana. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza bidada Martha Jesse wakasema kwamba labda kipo sahihi sana. Sasa kupitia IG ya kwake Martha Jesse ameandika kama hivi: huyu dada ni mtu poa sana. Cha kwanza kabisa amemsifia hapo. Kwa hiyo Zari inaonekana kabisa ni mwanamke fulani hivi ambaye yuko poa, yuko peace na nini na nini, yuko na furaha na nini kwa washikaji ambao anakuwa anakutana nao. Lakini pia akasema kwamba huyu dada ni mtu poa sana, ila mambo yake ya kubadilisha wanaume ovyo na watoto wake wanaona ndio inanikera. Lakini pale mwisho akaandika samahani kwenye mabano. Otherwise Zari mitano tena. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho amekiandika kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji, lakini pia watu wengi sana wakahusika kupata hisia kwa hiki ambacho kimeandikwa, na watu wengi sana wakaona kwamba hapa kuna namna moja ama nyingine Zari pia kile ambacho anakifanya anakuwa anakosea. Yes. So watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Zari. Of course kama unavyojua sasa hivi Zari yuko na mwanaume mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Staron, na pale nyumbani kwake kuna watoto ambao wapo akina Rafael, akina Tiffah Dangote, akina Nailan na mtoto mwingine ambaye anaitwa Pintel. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao wapo pale home home, ama watoto ni wengi ambao wanashuhudia kile ambacho anakifanya mama yao Zari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna namna fulani hivi ambao hawajifunzi vitu sahihi sana kwa Zari vile ambavyo anakuwa anaendesha familia yake. Ndio maana kuna kipindi mtu mzima Diamond alikuwa anapigania sana watoto wake Tiffah pamoja na Nillan warudi Bongo, kwa sababu mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa mama yao kutokana na kile ambacho anakifanya. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Asante sana kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, umetisha kila mwanaume. Asante pia za kwako wewe always ambaye unahakikisha kwamba unachungulia kupitia Kim Media ama page yako nzuri kabisa ama akaunti yako ya kibabe kupitia Kim Media. Una sakura chochote kitu ambacho unaweza kushare na washikaji zako. Unajua bana, mjini story ni nyingi sana, so mastori kibao, mastori mengi ambayo yanaendelea tauni ama mjini, sisi tunakusogezea kupitia Kim Media. Kwa hiyo wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia katika chochoro zote za Tanzania, alafu tunakuletea kile ambacho unaweza kuburudika, lakini pia upate story yoyote ile ya kusimulia na mshikaji wako, ndugu jamaa pamoja na rafiki. Lakini pale ambapo utaona kama design fulani mimi kwenye kusimulia siwezi, easy na rahisi sana. Hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, pia na wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuenjoy kile ambacho wewe unakuwa una enjoy, si ndio? Kupitia Kim Media. Alafu mapana kuna mazuri kinoma noma. Always ni nzuri, tamu safi, OG nyuma kipaza, naitwa Otman Roger. Asante pia kwa timu nzima ya Kim Media kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Shukrani zangu kwako wewe ambaye unatazama kila siku, always unafanyaga mambo ya mazuri kinoma noma, nzuri tamu safi OG. Bye bye.